Katika hii kitu sijazoea sana. Katika public participation tungeitwa kwanza kabla ya kupelekwa bunge na tuitwe kwa uwanja kwa wingi. Wale watu wako hapa ni wachache sana. Hao wale watu tuko hapa si hao tulichagua Ruto na Gachagua. Tulikuwa watu wengi sana na tulikuwa katika polling stations. Sasa tuko multipurpose hall. Kwa hivyo watu wa Kitui si wale tuko hapa na si wale tulichaguana. Number 2, ma MPs wetu wako wapi? Na hawa ndio wangekuwa hapa ndio watufutishe na watuambie makosa ya Gachagua one by one. Wao wenyewe hao ma MPs wetu wako wapi? Tumesikia mtu mmoja akisema, sijui nani amesema ati wako sawa, wakifanya nini? Na ya Kitui ilikuwa multipurpose, si wangekuwa hapa na sisi? Haya, hiyo ingine ni mambo ya kuimpeach Deputy President haingefanyiwa na watu wale. Sasa tuko hapa, tuko Kitui, tuko watu wengi sana wale tulifanya uchaguzi na tulikuwa polling stations nyingi sana tukifanya uchaguzi. Kwa nini hatukufanyiwa hivyo? Kwanza tufanyiwe public participation, tungeenda kwa uwanja na tukienda kwa uwanja tuongee na tuseme yes or no. Tukisema yes, wapeleke bunge, waseme watu wa Kitui, sio tumutu wa Kitui, watu wa Kitui wamesema ABCD na wamesema yes or no. Sasa sisi tunakuja kuambiwa already wamepeleka mjadala katika bunge. Kwa nini tumeletewa wakati wamepeleka? Wangetuletea kwanza kabla kwenda bunge. Haya, hiyo ingine ni hapa naona tuko wachache sana, na Kitui si ati tuko wachache hivyo, tuko wengi sana. Kwa nini hii kitu haikutangazwa? Ingetangazwa 21 days. Mimi si mwanasheria lakini niko na knowledge somehow. Tungetangaziwa kama 20, 20, 21 days ndio tuambiwe kuna nini, kuna public participation. Tu kutangaziwa 2 days ati tunakuja kukutana multipurpose.
One, if there's a man who is bad, is Ruto himself. If Gachagua has got 11 grounds for impeachment, Ruto should have 32 or 33 of them. So what I'm saying personally is that neither Ruto is good nor his brother Gachagua. If they have to go, they should go, the two of them. Number two, the Speaker of the National Assembly should not be the person to preside over this motion of impeachment. Because he is not fair, he is not just, because he himself we him over the weekend, saying that Gachagua amegonga ukuta, so lazima aende. So we are saying that he is the least person who should be able to preside over this motion. Wakiwa na deputy yake Gladys Shollei. Lastly, this motion of impeachment tunasema ya kwamba Gachagua akae hapo, Ruto amvumilie vile Uhuru Kenyatta yeye alimvumilia. Na mwisho kabisa, wakati wao ukifika, waende nyumbani, tulete serikali nyingine mzuri.
Katika huu ukumbi, mimi naitwa Kennedy Kitani Munyoki, nimetoka Kitui West chini ya Eric Nyenze. So niko pale pale, niko pale Matinyani. So tumekuja hapa kuweza kuwasikiza na tulikuwa tumekuja acha niongee hivyo. Acha niseme tulikuwa tumekuja hapa tuweze kusikiza maoni yamekuja na wageni wetu na tumewakaribisha hapa. Si nilikuwa nataka niseme tuachane na mtu kama Nimrod Baya the other one kati, but we have Eric Nyenze plus MP Central Bwana Makali Mulu, the coming governor Kitui County. Tungekuwa tumewaona hapa sababu wako allocated money from Nairobi na transport na kila kitu, akuje tujadiliane pamoja. What means kuna mahali wamekaa wanaendelea kujadiliana maneno yaliyo kinyume na hapa, but because kuna media tunataka tutume ripoti kule, tuseme shida tulio nayo Kitui ni nyingi sana, na huyo Mwengi Mutuse aambiwe ya kwamba sisi watu wa Ukambani hatumtaki na atumwe nyumbani na watu wa Kibwezi, na sisi Kitui tunasema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua versus Kalonzo Musyoka. Hatuko na Alfred Mutua Bwana Kabaluku. That is my speech. Tuko nyuma ya Gachagua.
Sema hivi, naanza na kwa Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse sio yeye alisema Gachagua atolewe. It is a political.
Process ya kumaliza Kalonzo ndio isemekane 2027 mwenye alitoa Kalonzo alitoka Ukambani. Hakutoka Ukambani. Nataka tuambie hivyo. Hakutoka Ukambani. Mwengi Mutuse ni mtu wa Mombasa. Huko ni ukelekea Mombasa huko. Ukambani ni huku mahali tuko. And then mumwambie hivyo. Kitu ya tatu, President alisema 2022 kila mwaka nitakuwa na create 4 million jobs. Hii mwaka ile kazi amekutupea ni ya kutoa Gachagua, ni ya kuja kujaza makaratasi hapo kutoa Gachagua. That's not the job that we want. Aambiwe hivyo. Miaka ni miwili amekuwa kazi, kila mwaka kazi milioni 4, ingine milioni 4, milioni 8, kazi iko wapi? Tena nataka nimwambie hivi, tunataka next public participation ikuwe ni kuletea maendeleo. Au wenye nimeona wanapiga kelele kwa simu, watu wa Kisii alienda akapeleka vijana huko, amepeleka project huko, amelaunch, amekuwa Kisumu, amekuwa Mabei, amekuwa Mombasa, alikuwa kitu hiki ndio akuje kutuambia tutoe Gachagua. Akuje kwanza alaunch project ndio tujue kama tutatoa Gachagua ama mtoe. Ndio ataambiwa hivyo. Hajakanyaga Ukambani na kile anatuambia Wakamba watoe. Wakamba sio wajinga. This time round we are bright. Aambiwe hivyo. Aambiwe hivyo. Namwambia na atumiwe na imfikie. Kwanza sisi wananchi tunahangaika sana. Tuko na madigrii tumesoma. Na digrii nikuja hapo ni digrii yangu nijaze Gachagua atoke. Kwani Gachagua kuna unga na niletea mimi? Akwende na huko. Kama ni kuenda waende pamoja. Kama ni kuenda waende pamoja. Waende pamoja. Waende pamoja. Uwezi enda uoe mwanamke ati mkifikisha miaka 50 ndio unamleta huku market. Hatumtaki. Gachagua waende na yeye ni bibi yake. Watoke waende pamoja. Hatumtaki. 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 We are hatuko na furaha, hatuko na furaha. Miaka 2 imeisha, hakuna kitu. Stadium ni iko hapa, barabara tulipewa na Uhuru ya kutoka Makueni kuja hapa, kutoka Wote kuja Kitui. Haiko wapi? Ndio tunataka kwanza lodge ijengwe. Ndio tujue kama tutatoa Gachagua ama hatumtoi. Hatuja decide. We have not decided. We have not yet decided. Akuje kwanza alaunch project Ukambani, apitie Makueni, akuje Kitui, aende Machakos. Ndio atuambie Gachagua must go. But for now Gachagua must remain. For now Gachagua is the deputy president. Aambiwe hivyo. Mimi nafika hapa.
Ile kingine mpaka sasa unafanya kazi gani? Sasa lakini wacha nikuje kwa point. Mimi kwa majina naitwa Kiliku. Na mimi hii kitu ya Gachagua siwezi support. Vile watu wa UDA walipiga kura mtu anaitwa Rais Ruto na Gachagua. Na vile nilianza kueleza pale nje, vile watu wa Kenya tuligeuza hii katiba. Tuligeuza katiba ndio tunachagua watu wawili kabla ya kupiga kura, Ruto na Gachagua. Kama Gachagua itakuwa lazima aende, ataenda na Ruto wake. Kama ni kuna lazima Gachagua aende, ataenda na Ruto wake. Na mimi nataka kuambia watu wa mlima namna hii. Huyu huyu Ruto wakati wa Uhuru wa Kenyatta alisumbua Uhuru wa Kenyatta na Kenyatta akavumilia miaka 5. Mbona Kenyatta akamfanyia impeachment? Na angemfanyia. Huyu huyu Ruto, Uhuru alimvumilia miaka 5 akifanya akitukana rais, na watu wa mlima wakadanganywa na huyu huyu Ruto. Wakachukia kijana yao, wakamtukana, wakatupa Uhuru nje, wakachukua Ruto. Saa hii wanataka kufanyiwa, wanafanywa shera tena kwa mara ya pili. Mnaambiwa Uhuru ni mbaya. Sasa hii mnaambiwa Gachagua tena ni mbaya. Watu wa mlima chanukeni. Mimi nataka kuambia watu wa mlima chanukeni. Maanake wanafanya ile kitu inaitwa divide and rule na huyu Ruto. Alafu akuja hapa akachukua kijana yetu anaitwa Mwengi Mutuse. And I want to make this clear. Mwengi Mutuse is a traitor. Huyo ni msaliti wa jamii ya Wakamba. Na sisi hatujui. I don't know. Huyu Mwengi Mutuse si wetu na sisi hatumtaki. Na watu wa Kibwezi East 2027 you have a job to do. You have a job to do to send Mwengi Mutuse home. Huyo aende nyumbani kabisa. Huyo ni wa chama ya YP, huyo ni wa chama ya Maendeleo Chap Chap, ile iko na tunamuita nani Kamaluku? Yule Mutua, na Mutua tunajua ni kijana wa hii serikali ya UDA. Sisi kama Wakamba msimamo wetu ni very clear. We don't support Gachagua aende. Hiyo it has to be recorded. And.
Gachagua na Ruto. Na wakati Ruto alichaguliwa, alichaguliwa kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na serikali ya Uhuru.
Lakini yeye amesahau kwamba alikuwa anasumbuliwa, ameanza kusumbua Gachagua. Wasitumdanganye kwamba Mutuse ndiye amesoma hiyo ama yeye ndiye ametengeneza. Waliweka Mutuse kusoma, lakini kutengeneza ni rais mwenyewe alitengeneza. Hiyo ni uongo wako naye. Wametumia Mutuse kusoma, lakini mwenye kutengeneza ni Mutuse, ni rais mwenyewe. Mwisho wanasema eti Gachagua ameiba. Mtu akiiba anapelekwa kotini. Wale wezi tuko nao Kenya hii ni wengi na wote hawatolewi kwa viti. Kwa hivyo sisi hatutaki kujua Gachagua ni mwizi ama si mwizi. Mwisho nataka niseme kwa Raila Amolo Odinga, Raila ndio shida Kenya hii. Wacha tuseme ukweli. Wakati Raila aliingia kwa Uhuru, nchi ilianza kupigana. Wakati Raila alikuwa anatuambia tuandamane, tuliandamane. Lakini wakati ameingia kwa Ruto tu, Gachagua akaanza kusumbuliwa. Watoto wetu wamekufa sababu ya Raila. Lakini saa hii haongei, amenyamaza. Akikosa kiti ya AU atakuja wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema wananchi wa Kenya tuchanuke. Shida ya Kenya ni Raila. Raila ndiye anaenda kuchochea Gachagua aende. Kama Raila anataka amani, aunganishe Ruto na Gachagua na yeye akae ndani. Acha nifike hapo.
Pata kipaumbele. Why is it so urgent for Gachagua to be impeached? We have a thousand problems to be solved in this country. And Gachagua is not one of them. Hamkutuita public participation ya mambo ya SHA. Hamkutuita public participation ya mambo ya Adani. Tukasikia kwa news Murkomen ameshika pesa sijui Dubai. Hiyo pesa ya Adani akaenda kufanya deal. Hamkutuita. Mnatuambia Gachagua ameiba 5.3 billion. Huyo Ruto na watu wake wameiba ngapi? Mbona mtuambie? Mbona hiyo mseme? Public participation ya Adani hamkutuita. Ya SHA hamkutuita. Tukafanya public participation ya finance bill. You bulldozed your way as a government last year. This year you bulldozed your way as a government again. We know we do not have a listening government. Na kama kuna serikali haisikizi ni serikali ya kwanza ya UDA headed by the president himself. It does not listen to the people of Kenya. And we have to tell the president. Sasa tumekuwa hapa tukiandamana. Gen Z waliandamana June. Tukaitwa sijui hiyo wakati akapita ati wakora. Ati ya tumepata pesa sijui na nani. Sijui pesa imetoka kule foundation sijui inaitwa aje. Na tumeona pesa juzi akienda kusifu ile foundation. Ile foundation kwa anasema inapatia pesa Gen Z anaisifu. Is a president is a lying president. We don't trust the president anymore. We don't trust Ruto anymore. We don't trust him. We don't trust Ruto, we don't trust the president, we don't trust the judges, we don't trust the police. The only people we trust in this country is the media alone. Maana media wanachukua kitu inaonekana vile iko. We don't trust all the institution. I want to tell the president and tell the people of Kenya, this administration has eroded public trust. And this regime has no confidence of the people. And when the regime cannot protect its own people, we are nowhere to run. This is the same regime which is killing us. This is the same regime which is abducting us. When we speak, they do not care about the fundamental freedom and rights of rights anymore. Hata ni kama tunajiexpress. I know kuna watu on the record. We have the NIS anywhere, everywhere. We have the CID, we have the police. The president is watching these people. I don't know kama tutalala ama mimi nitakuwa abducted. We are not safe anymore. And if you cannot feel safe with your own government, you have no business to have this government in place. It has to go.
Opposed. I'm opposed to this idea of impeaching Gachagua, the deputy president. This is a diversionary issue. The country and the MPs in our country are trying to divert us from the main issue. This country has suffered a lot. Our finances have been destroyed. There is total corruption in this country. You have a lot of tribalism. Our Parastatals have been sold, and they are being sold without following the procedure. I am surprised why we should have a public participation on a simple issue of Gachagua. We should have had public participation on our airport.
Yes.
Adani is the biggest issue.
Yes.
Our money has been diverted, and that is very, very bad. And that will cripple this country. To lease our airport for 30 years is a devilish thing. Now, I want also to touch on the Gen Zs. Our children were killed for demonstrating, for fighting their rights. And we lost 61 lives. And 67 kids are at present have been abducted. And that is a thing which not a single member of parliament has raised any matter about that. Our children have been killed, the president doesn't care, and currently we have a university which is not working. The lecturers are not doing anything, and the students have been foxed in terms of the fees, and that is very bad. We are 100 years backward, 100 years back, because the students are not learning. We have Gen Zs who have been also molested. Most of our children who have finished schooling do not have jobs, and the MPs, and especially through the president himself, he has forced the parliamentarians to actually divert us from the main issue.